Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Shamsu TV, ukiwa bado hujajiunga nasi usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Leo nakuletea mambo manne ya kiimani yanayofanana katika dini ya Ukristo na dini ya Uislamu. Ukizungumzia dini kubwa duniani, basi unazungumzia dini mbili ambazo ni Ukristo na Uislamu, ambao kwa tafiti zinasema asilimia 31 ya watu wanaoamini Mungu ni watu wa dini ya Kikristo na watu zaidi ya bilioni 1.9 ni watu wa dini ya Kiislamu. Ukiachana na ukubwa wa wafuasi, lakini pia dini hizi ukizifuatilia historia zake, hawa wote ni watoto wa Ibrahim, ndio maana watu huita Abrahamic religion. Ukiachana na muunganiko huu wa kihistoria, dini hizi mbili zina mambo mbalimbali ya kiimani yanayofanana. Jambo la kwanza ni Mungu. Dalili zote hizi za Uislamu na Ukristo zinaamini katika Mungu, na wao wanaamini kwa huyo Mungu ndio aliyeumba dunia na vilivyomo, yeye ndio mwenye nguvu kuliko chochote wala lolote. Wanaamini kila jambo linatokea kwa ajili ya Mungu, liwe zuri au liwe baya. Siku ya mwisho. Siku hizi mbili zinaamini kuwa kuna siku ya mwisho ambazo watu watawekwa pamoja na kulipwa kila walikuwa wanalitenda duniani. Utalipwa kulingana na matendo uliokuwa unafanya kipindi ambacho hupo katika ulimwengu. Jambo la tatu ni sala. Dini zote hizi mbili zinaamini kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, yani kumwabudu yule aliyewaumba. Lakini pia dini hizi zote mbili zinaamini kuna maisha baada ya kifo. Dini hizi zinaamini kwamba unapokufa, unapokuwa huna uhai tena, kuna maisha yanaendelea. Japo sisi tunakuwa tuyaoni, lakini wao wanaamini kwamba utakuwa unaendelea kuishi, na kama ulifanya mema basi utakula mema, na kama ulifanya mabaya basi utakula kipondo. Usisahau kusubscribe Shamsu Maarifa TV ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Mlikuwa nami ndugu yenu Mchonga Vinyago. Asanteni sana.